Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mfululizo wa vile vipindi vya Sabasaba na PPR, ambako mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla niko kwenye viwanja hivi vya maonyesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam Sabasaba nikuletea yale mabanda muhimu ya kile kinachoendelea ndani ya maonyesho haya. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Leo maonyesho ya Sabasaba yameingia siku yake ya 7 na zimebaki siku 6, na maonyesho yanazidi kupamba moto, mambo yanazidi kuwa mazuri, na sisi kama kawaida yetu kila siku haipiti siku bila kupita banda hili la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambalo hapa mimi naliita banda kiongozi, na ndilo banda ambalo linaongoza kwa kupendeza hapa uwanjani. Karibuni basi tuingize ndani ya banda la TRA kwa siku ya leo, tukasikilize kwenye siku ya leo TRA wanatuletea nini.
Hapa ni eneo la forodha, eneo ambalo linahusika na tunasema kodi za kimataifa, kwa maana ya kwamba kodi zinazotokana na bidhaa zinazoingia ndani ya nchi na zile zinazotoka nje ya nchi, na taratibu zote za kiforodha unazotaka kuzijua zitapatikana hapa, endapo wewe ni mwagizaji wa bidhaa au msafirishaji wa bidhaa kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tunao maafisa wetu ambao watatoa maelezo yote. Bahati nzuri tuna mifumo hapa tayari imeunganishwa. Vitu vingine ukitaka kuviona utavijua hapa hapa. Kwa mfano, wale wanaoagiza magari kutoka nje, akitaka kujua anaagiza gari aina fulani na anataka kujua kodi yake itakuwa kiasi gani, yule ataweza kujua hapa kwa sababu kutoka mtandao wetu hapa. Kwa hiyo mengine yote ukitaka kujua unaagiza bidhaa gani, natozwaje na kadhalika, au umeagiza bidhaa yako, unataka kujua iko katika hatua gani, maelezo utayapata yote hapa. Kwa hiyo idara hii iko kikamilifu kwa ajili ya waagizaji na wasafirishaji wa bidhaa kwenda ng'ambo.
Na labda pia kwenye hii forodha, Richard, wale ambao unakuwa umeagiza gari bila kujua ushuru wake, alafu linakuwa ni gari jipya mno na ushuru unakuwa ni kigongo mno, una namna ya kuja kuanza kuomba kwamba jamani, tuhurumiane, tusaidiane?
Biashara kwa masuala ya kodi yako kisheria, hayategemei busara ya mtu au hayategemei huruma ya mtu, yanategemea sheria inasema nini. Kwa hiyo ukija hapa kwetu, tunachokifanya ni kwamba tunaangalia sheria inasemaje. Kwa hiyo ukitozwa kodi, ujue umetozwa kwa mujibu wa sheria na kwa haki, na kama hustahili msamaha, hiyo ndio kodi inayostahili. Lakini kusema kwa upande wa magari, hasa magari yaliyotumika, tunachokifanya ni kwamba kwa gari iliyotumika tumeweka kikokotoo siku hizi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika, na hii inaonyesha kwamba TRA sisi ni wasikivu, kwa sababu kilio cha wananchi muda mrefu ilikuwa ni kwamba mtu anaagiza gari yake iliyotumika inafika nchini, ama anajikuta anashindwa kuilipia. Kwa tumewekea kikokoto, unaangalia kabla hujalipia gari, unaangalia gari ya mwaka gani, labda injini namba yake ngapi, taarifa za gari wanazo, unaingiza kwenye mfumo wetu hapo, unaweza kuona kwamba utalipia kodi kama kiasi gani kabla hujalipia. Ukiona una mudu unalipa, gari inasafirishwa inakuja nchini, unailipia, unatoa gari yako, kuepuka usumbufu wa kushindwa kukomboa gari lako ambalo umesevu pesa zako ili ulinunue, alafu mwisho wake unashindwa kulikomboa, unabaki na kilio, alafu gari inanadiwa.
Unailipia. Kazi nzuri sana mpenzi mtazamaji, anatuhakikishia Richard Kayombo kwamba kwa Watanzania sasa, hasa wale waagizaji used cars, gari ukishaliagiza hata kabla alijaja unaijua kodi yake. Kwa hiyo unajua nitalipa kodi kiasi gani, sio unaagiza tu ili kuja kujidaidai na wewe unaagiza gari alafu gari linakuja kuishia bandarini. TRA wanakuambia hapana, tuko sehemu ya EFD. Hii ni sehemu moja muhimu sana.
EFD kama unavyofahamu ni kama wimbo wa taifa. Ni swala la ukusanyaji wa mapato kwa kuangalia kwamba tunatunza sawa sawa kumbukumbu. Na katika kitengo hiki utaweza kuelezwa masuala yote yanayohusiana na EFD. Moja ni kwamba aina za mashine zinazotumika katika kutoa risiti za EFD, lakini pia wenzetu hapa wetu wataweza kuelezea pia mfumo mpya tukuja nao wa VFD ili uweze kuchagua. Maana watu wanasema gharama za mashine ni kubwa, tumekuja na uratibu mwingine mpya ambao utakuwezesha kupata EFD, huduma EFD kwa gharama nafuu, ili kuondoa changamoto ambayo ilikuwa inawakwaza watu wengine na wengine hata kutumia wengine kama visingizio. Lakini ukitaka kutumia mashine vile vile, webu hawa ambao ni mawakala wetu wataweza kukuuzia mashine hapa hapa Sabasaba. Kwa mtu asiseme sijui mahali pa kununua risiti za mashine ya EFD, vyote vinapatikana hapa Sabasaba. Lakini ukiwa na swali lolote kuhusu EFD utapata majibu hapa tukiwa Sabasaba.
Tutakuja kuwatembeza. Labda wakati tunaendelea kuzungumzia EFD, kuna wakati mlifanya kampeni ya kamata wote, Dai risiti ukilipa, ukinunua toa risiti.
Kamata wote.
Kampeni iliendaje ile?
Kampeni hii ni endelevu na inaendelea hadi sasa. Ni kampeni ya kudumu. Na tuko hapa Sabasaba na timu ya EFD kuhakikisha kwamba wale ambao anadukuduku na wasiwasi anakuja na kupewa maelezo hapa, ila asije akasema sikujua, kwa sababu EFD ni wajibu, kwa maana ya kwamba muuzaji lazima atoe risiti, tena atoe risiti kwa kiasi sawa sawa na pesa aliyolipa. Alafu kwa mnunuzi lazima adai risiti yake, na akidai risiti asiishie hapo, aikague risiti yake kujiridhisha kwamba risiti kiasi alicholipa kiko sawa sawa, jina la muuzaji, sorry, jina la muuzaji linaonekana, tini yake ipo, na tarehe na muda wa risiti ni ule ule ambao amelipa hiyo pesa yake, ili kuepuka usumbufu na udanganyifu ambao unajitokeza. Endapo utafanya kinyume, muuzaji unaweza kupata adhabu ya milioni 3 hadi milioni 1.5. Endapo utakuwa sugu, kuna adhabu ya kifungo au vyote kwa pamoja. Lakini mnunuzi una adhabu ya kati ya 30,000 hadi milioni 1.5 endapo hujachukua risiti au umeshirikiana na muuzaji kuchukua risiti ya thamani pungufu na kile ambacho umelipa. Kwa hiyo nao utawajibika na unaweza kupata adhabu. Fahamu, mara nyingi swala zima la ukadiriaji wa kodi imekuwa ni jambo ambalo watu wanalizungumzia sana, na watu hulalamika kwamba labda wanakadiriwa ndivyo sivyo. Tunacho kitengo hapa Sabasaba, moja, kuelezea wananchi namna kodi inavyokadiriwa, unakadiriwa kwa sababu ipi, lakini vile vile endapo mtu ni mlipa kodi ataweza kufafanuliwa usahihi wa kodi aliyokadiriwa. Lakini pale ambapo mtu ana malalamiko na huenda yana mashiko, aje na vielezo vyake, ataweza kupata maelezo hapa na kusaidiwa namna gani ya kwenda kuangalia upya makadirio yake. Lakini hapa tunahakikisha kwamba mwananchi anapewa maelezo ya kina juu ya makadirio ya kodi ili aweze kuridhika, ajue haki yake iko wapi, wajibu wake uko wapi. Lakini tunasisitiza ukikadiriwa kodi uilipe kwa wakati ili kuepuka adhabu, lakini vile vile riba, kwa sababu ukikaa na kodi ya serikali maana yake ni kwamba unaitumia kuzalisha, kwa hiyo tunakupiga adhabu na riba. Hatupendi tufike huko, ndio maana tuko hapa kutoa maelezo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kwenye hii ya makadirio ya kodi TRA wako very fair, lazima tukubaliane. Mimi kampuni yangu ya PPR ni mlipa kodi pale Tegeta. Kuna wakati kodi ilikuwa inaonekana kubwa, yule regional manager akakaa na mimi akasema, Pasco, kodi wewe ndio unajua unaingiza kiasi gani, sisi tunasoma tu kwenye mashine. Mashine ikituambia hela hizi zimeingia, usipotuambia ni hela za nini, tunataka kodi yetu. Kumbe ukitoa ushirikiano mzuri kwa TRA kuhusiana na kodi, kwa sisi ambao ni maajenti, unakuja kulipa ile kodi tu unaostahiki kwa kujikadiria mwenyewe na mashine ikathibitisha. Mnafanya kazi nzuri sana. Huduma mtandao, online services. Hebu tueleze kidogo Richard.
Kwa miaka ya hivi karibuni tumewekeza sana kwenye mifumo, na hapa tunao wataalamu wetu ambao kazi yao katika kipindi chote cha Sabasaba watakuwa wanafanya kazi ya kuelezea wananchi na walipa kodi namna ya kutumia mifumo mbalimbali ambayo tunayo. Kwa mfano, tuna mfumo wa usajili wa mlipa kodi ambao limetatua changamoto kubwa ilikuwa inatusumbua kwamba tini inauzwa. Sasa hivi tukaenda katika mfumo na anayetaka kupata TIN ataweza kueleza namna ya kuingia kwenye mfumo na kuweza kupata TIN yake hapa hapa Sabasaba. Lakini tunao mfumo wa e-filing, lakini vile vile kuna mfumo wa e-VAT kwa maana ya kwamba kuwasilisha return kwa njia ya mtandao, kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua walipa kodi wengi. Wanalazimika kujaza makaratasi, wanakimbizana kuleta ofisini, na wakati mwingine tulikuwa tunaishia saa 11 siku ya mwisho. Sasa hivi mtu anaweza siku ya mwisho unaweza kukaa mpaka saa 5 usiku ukawasilisha return yako na ikatufikia bila usumbufu. Lakini uzuri wake ni kwamba unaweza ukafanya kazi hiyo ukiwa nyumbani, ukiwa umetulia bila kukimbizana, bila usumbufu, lakini inatuachia kumbukumbu ambazo ni rahisi wewe kuzipitia na sio rahisi kuzipitia kwa wakati. Kwa hiyo kwa ujumla mifumo mbalimbali ikiwemo minada kwa njia ya mtandao yote itaweza kujulikana hapa na utaweza kuelekezwa namna ya kuitumia katika banda letu la Sabasaba mwaka huu 2022. Tunataka kuleta walipa kodi karibu, lakini pia waweze kujihudumia mahali walipo, kupunguza msongamano katika ofisi zetu, kuongeza uwazi na kuongeza uwajibikaji.
Asante sana. Tunakwenda sehemu ya mwisho ya Electric Tax Term, ETS. Labda sasa hapo ututolee kidogo elimu. Nini hii?
Kitengo hichi kina Na stamp za kodi za elektroniki. Kama tunavyofahamu kwamba kuna bidhaa ambazo kimsingi zimebandikwa stamp za kodi za elektroniki kwa lengo la kutoza kodi ya ushuru wa bidhaa. Sasa katika bidhaa hizo tumetambua kwamba kwa wakati mwingine wananchi hawaelewi ni bidhaa zipi, lakini vile vile wapo wajanja wajanja wamejaribu kugushi stamp zetu na kuinyima serikali kodi halali ambayo inapunguza mapato ambayo tungepaswa kuyakusanya na kuiwasilisha serikalini. Sasa katika eneo hili maafisa wetu hawa kazi watakayokuwa nacho kipindi chote cha Sabasaba ni kuelezea wananchi, kwanza kuonyesha aina za stamp mbalimbali, lakini wanao vifaa maalum kama hiki hapa ambacho ataweza kumsaidia mlipa kodi jinsi ya kuhakiki bidhaa hizo kwa kutumia vifaa hivi kama ambavyo unaona afisa huyu anavyofanya kuhakiki kwa kutumia, anaweza kuhakiki kwa kutumia kifaa hicho kuhakiki stamp hiyo ya iliyoko katika chupa hii ya mvinyo kama ni halali au sio halali. Lakini vile vile kuna kifaa kingine ambacho kinaweza kutumika kama hiki cha kuhakiki pia hizi bidhaa, stamp zilizo katika hizi bidhaa kwa kumulika tu. Na vile vile katika eneo hili pia tutaweza kuelimisha wananchi namna ya kupakua app ya Hakiki Stamp katika simu zao, kwa sababu tunawawezesha wananchi kujihudumia. Kabla hujanywa kinywaji, unaweza ukahakiki mwenyewe kwamba kinywaji hiki ni halali, si halali, kinywaji pori au chenyewe kimetengenezwa mahali fulani, na ukahakiki stamp yako mwenyewe kwenye kinywaji kama ambavyo afisa anaonyesha hapa.
Unaweza ukaingiza hizi namba hapa.
Kwa anamulika tu hapo na ataweza kuthibitisha kama bidhaa hiyo ni halali na imezalishwa na mzalishaji anayefahamika, tarehe ngapi, ni bidhaa gani, na hatimaye utakuwa huru kuinywa ukiwa unajua ni bidhaa kwanza imelipa kodi, lakini bidhaa halali imezalishwa mahali ambapo panafahamika. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tutaweza kupata hiyo elimu kupitia kwa maafisa wetu ambao watakuwa katika kitengo hiki kwa ajili ya kuelimisha.
Na hizi Kayombo, hizi lebo zilizowekwa kwenye vinywaji ndio hizo stamp za kielektroniki.
Zimebandikwa kielektroniki kwenye mashine huko huko kiwandani. Kwa hiyo haziingiliwi na binadamu, kwa hiyo imebandikwa moja kwa moja na mashine katika mtambo wa kuzalisha bidhaa. Kwa hiyo itaonekana kama hivi endapo bidhaa itathibitika kwa kutumia mfumo kutumia app ya Hakiki Stamp kwenye simu yako, mwananchi ataweza kuhakiki stamp yake ya bidhaa ambayo anatenda kuitumia kwa kujiridhisha, na itakuwa inaonyesha hivi alama ya kijani na inaonyesha kwamba itakuwa imeverify. Kwa hiyo itakuwa inampa uhalali kwamba hiyo bidhaa iko sawa sawa.
Na wapenzi watazamaji, hili ambalo mamlaka ya mapato wanafanya ni jambo kubwa sana na muhimu, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo serikali yetu ilikuwa inaibiwa mapato ni watu wanatengeneza vijichupa, wanaweka vinywaji wanajua na kuvipata, ama vingine vimeingizwa kwa njia ya magendo, alafu vinafika dukani, vinafika kwenye mabatu na kunywa. Ina maana kwamba sasa Mtanzania wa kawaida ukinunua kinywaji chako chochote hakikisha kina hiyo stamp. Na wengi wana simu janja siku hizi, unaweza ukajiridhisha tu kwamba hii ya kweli. Ukiipiga hiyo simu janja yako katika ile kama barcode, ukiona huoni imeandikwa ni nini, ina maana hiyo imeingizwa kwa magendo na serikali inaibiwa.
Kumalizia, bidhaa ambazo zinatumia mfumo huu ni bidhaa kama sigara, mvinyo, pombe kali, lakini vile vile vinywaji kama bia, kuna soda, kuna maji hayo ya chupa, yote yanatumia bidhaa hizo, na hapo mtu anaweza kujiridhisha kabla ya kuvitumia.
Yes.
Lakini sambamba na hilo, katika banda letu tunayo eneo la kutoa elimu kwa walipa kodi wanaotutembelea hapa Sabasaba, na hapa tumewekea viti, wanaweza kakaa wakapata elimu na tunawafundisha juu ya haki zao, wajibu wao, lakini wanaweza kupata elimu mbalimbali. Tunaweza kaweka kama darasa hapa kwa lengo kuhakikisha kwamba endapo wameshazunguka lakini bado wana kitu wanataka kuelimishwa kwa ujumla, tunawakalisha hapa, tunaweza kuelimika pamoja na akaweza kujifunza kikamilifu.
Nimerudi tena kama nilivyosema, kila siku tunakuja kutembelea banda la TRA.
Kuna kitengo huko unaona cha mambo ya maadili na kuna maofisa wawili wao watanitajia tu majina, alafu mengine yote nitayamaliza mimi mwenyewe. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa Zakeo Kowero, ni afisa msimamizi wa kodi natokea TRA.
Dada.
Naitwa Nsiande Muro, ni afisa maadili mwandamizi mkuu kutoka idara ya mambo ya ndani. Idara hii iko mambo ya ndani ambayo kazi yake kubwa ni kushughulikia maadili ya watumishi ndani ya mamlaka ya mapato. Na idara hii inafanya kazi kwa kuwa na vitengo vyake vitatu ambacho ni maadili, ambapo kazi yake kubwa ni kutoa elimu kwa wadau ambao ni watumishi, lakini pia wadau wa nje. Kwa wadau wa nje tunakutana nao kuwaelimisha, kwa sababu vitendo vingi vya maadili, uvunjifu wa maadili vinatokea pale ambapo taratibu hazifuatwi. Kwa hiyo tunawasisitiza wafuate taratibu na wajue pia wajibu wao. Lakini kwa watumishi wa ndani tunawaelimisha namna ya kukaa katika misingi ya maadili, ikiwemo kuziishi ile misingi yetu ya maadili ambayo ni uadilifu, uwajibikaji na weledi. Lakini pia tunapokea malalamiko yanayohusiana na uvunjifu wa maadili ambayo yanafanywa na watumishi wa mamlaka ya mapato. Lakini pia kupitia idara hii pia tunafanya tathmini kuona kwamba wananchi wanatuonaje sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato, jinsi tunavyotoa huduma, wanaridhika na maeneo gani wanaona wao bado yana changamoto, na mamlaka inayachukua hayo kwa ajili ya maboresho. Lakini pia idara hii pamoja na inapochukua malalamiko haiyaachi tu, tuna kitengo chetu cha pili ambacho kinafanya uchunguzi wa ndani kwa malalamiko yote ambayo yanakuwa yamepokelewa kutoka kwa wadau mbalimbali. Wanaweza kawa ni wa ndani ambao ni watumishi, au ikatoka kwa wadau wa nje ambao ni watu ambao tunawahudumia, maana na walipa kodi kwa ujumla na Watanzania wote. Na idara hii sasa inachunguza kuona kwamba kweli kosa limetendeka na mtumishi ametenda kosa na kupata uthibitisho ili hatua stahiki za kinidhamu ziweze kuchukuliwa na mwajiri.
Hebu sema ile misingi yenu, uadilifu nini na nini?
Uadilifu, uwajibikaji na weledi ndio misingi ambayo tunaisimamia na tunatakiwa tuiishi sisi kama watumishi wa mamlaka ya mapato wakati wa kutoa huduma zetu na maisha yetu ya kila siku, kwa sababu sisi ni sehemu ya jamii. Tunapaswa pia tuwe mfano wa kuigwa hata tunapokuwa nje ya maeneo yetu ya kazi.
Kama mlivyosikia huyo ofisa anakuambia tunashughulikia maadili ya watumishi wa TRA, na vipindi baada ya kipindi cha jana kuonekana, kuna huyu dada yuko Asha Nyoni. Asha Nyoni yuko wapi? Ameniambia, anasema yeye yuko Mbeya. Amefungua saloon, alafu maofisa wa TRA wakaenda wakafunga ile saluni yake kwa sababu dada yeye hana TIN. Yeye anasema yeye ni mjasiriamali mdogo kama machinga, kwa hiyo alikuwa hana TIN. Sasa mimi tu kwa uzoefu wangu, jamani, wale Watanzania wengine wote wenye malalamiko yoyote kuhusu TRA wakati huo Sabasaba, yaleteni hapa Sabasaba uyasikilizwe. Hili pia mimi nimelibeba, nitawapelekea maofisa wenyewe kwa kumkabidhi Richard Kayombo, atanielekeza niende kwa nani. Lakini mimi pia mzoefu wa kodi, kama nilivyosema, mimi ni mhamasishaji wa kodi, balozi wa kodi wa kujitolea. Naendelea kusema kwamba kila Mtanzania anayefanya biashara mahali rasmi anatakiwa awe na TIN. TIN jamani ni bure. Ukishakuwa na TIN unakuwa na utambulisho wako wa mlipa kodi. Hata kama unapata hela kidogo kiasi gani, unaweza ukalipa kodi. Wamachinga na vile vitambulisho vya wamachinga ni wale ambao hawana mahali, wanatembea tembea barabarani. Lakini wewe ukifungua saluni, saluni yako ipo na wateja wanakuja, ipo pale, kwa nini usiwe na TIN? Ina maana kwamba hata wale mamalishe wengine wote muwe na TIN, hata kama una biashara kidogo tu. Uzuri wa TRA, kama hujafanya biashara na una mashine, hudaiwi kodi, kwa sababu kodi haipo, hujapata na wamethibitisha hujapata. Kwa hiyo jamani, swala la TIN, TIN ni bure na kila Mtanzania anatakiwa kuwa na TIN. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kila siku tukija katika banda hili la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Watazamaji, kama nilivyoahidi, kila siku lazima tuje banda la Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na leo tumerudi tena na mwenyeji wetu Richard Kayombo atatuambia. Naona tuna mgeni hapa. Richard, mtambulishe alafu atatuambia maendeleo ya maonyesho.
Tunashukuru tumebahatika kutembelewa na naibu kamishona mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Mcha Hassan Mcha, ambaye leo amekuja mahususi kwa ajili ya kuja kuangalia vijana wake katika banda hili tunafanya nini, tumewakilishaje mamlaka, lakini vile vile kushiriki katika shughuli nzima ya ufunguzi wa maonyesho haya ya Sabasaba hapa mwaka huu 2022.
Banda letu ni zuri, linapendeza na linafikia viwango vya kimataifa. Na ndani tuna huduma tofauti. Tumekuwa na huduma tofauti ambazo tuna baadhi ya huduma ambazo tunazitoa ofisini. Tunatoa masuala ya exemption, tuna usajili, tuna masuala ya taratibu za forodha, tuna EFD, mashine na uhamasishaji kwa jumla. Kwa hivyo ni hali inaridhisha kabisa. Nashukuru. Tunaomba wananchi wote wachangie, watoe mchango wao katika maendeleo ya nchi yao kwa kulipa kodi na hasa kudai risiti wanapofanya manunuzi na huduma mbalimbali katika sokoni. Kwa hivyo tunaomba sana watumie, waombe risiti ili wachangie maendeleo ya nchi yao. Na asante.
Jamani, kama mlivyosikia wananchi mkisisitizwa, ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti ili kuchangia kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa, wewe ni kuruhusu, sisi tutabaki na Kayombo tukiwa tunaonyesha banda lenu kila siku panapo majaliwa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo. Vipindi vinaendelea kwa muda wote wa maonyesho ya Sabasaba. Natumaini mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao mmekuwa mkiangalia vipindi hivi, wale ambao mnataka kutokea kwenye vipindi vya Sabasaba na PPR, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.